Leo hii tutaweza kuona yale yaliyojiri kwenye hafla ya kuutambulisha kwa wadau, ikiwemo na kutoa elimu ya mfumo jumuishi wa tiketi mtandao. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya LATRA Henry Bantu, aliyeambatana na mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe. Sehemu ya kwanza tutaona na kujifunza jinsi mfumo huu jumuishi wa tiketi mtandao unavyofanya kazi. Karibuni sana.
Ambacho tunaonyesha hapa ni namna ambavyo abiria anaweza kukata tiketi kwa kutumia application ambayo iko Play Store. Naomba tuelewe kwamba huduma hii ya tiketi mtandao au mifumo ya tiketi mtandao hii kuna wadau ambao wadau mbalimbali wanaotoa huduma za mifumo ambao wametengeneza mifumo yao kwa ajili ya kutoa huduma za tiketi kwa wamiliki wa mabasi ili hatimaye abiria aweze kukata tiketi kirahisi kwa kutumia application. Kwa hiyo hao watoa huduma wako zaidi ya 12, lakini wote wameunganishwa na mfumo mama wa serikali wa tiketi mtandao. Kwa hivyo kitu kilichofanyika ni kwamba baada ya kuunganisha mifumo ya hao watoa huduma wa mifumo, ikatengenezwa sasa application moja ili kutomsumbua abiria kuanza kuhangaika kuwa na application nyingi. Kama kuna watoa huduma 12, maana yake ilibidi abiria awe na application 12 kwenye simu yake. Sasa tukaona hiyo itakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo tukatengeneza application moja ambayo iko Play Store, inaitwa Tiketi Mtandao. Kwa hiyo wenye simu za Android ukiingia Play Store utatafuta Tiketi Mtandao. Kwa hiyo ukifungua Play Store yako unakwenda sehemu ya kusearch pale, utaandika Tiketi Mtandao. Itatokea kama inavyoonekana hapo, ina nembo imeandikwa Tiketi Mtandao. Utafanya installation kwenye Android, nadhani mnaelewa hivyo. Lakini pia kwenye wenye simu za iPhone, ukiingia App Store uta search Tiketi Mtandao, pia utakuta kuna application imeandikwa Tiketi Mtandao. Kwa hiyo wenye application za wenye simu za iPhone pia wanaweza kutumia. Kwa hiyo ukishafanya installation, basi kinachofuata unafungua application yako ili uanze sasa kutafuta mabasi ambayo yapo kwa ruti husika ambayo unataka kuchagua. Kwa hiyo kwangu baada ya kufanya installation, tiketi ndio hii imeandikwa Tiketi Mtandao. Kwa hiyo ukifungua, hatua ya kwanza itakwambia uchague lugha kama ni Kiswahili au Kiingereza. Na ukishachagua kuna sehemu ya kutoka na kwenda. Kwa hiyo utachagua unatoka wapi, unakwenda wapi. Sasa kwa hatua hii ambayo tutakuwa tunaonyesha, mimi nitachagua kituo kutoka Dar es Salaam kwenda makao makuu Dodoma. Kwa nikitafuta basi kutoka Dar es Salaam una type tu herufi mbili za mwanzo. Kwa nikiandika DA inatokea Dar es Salaam, nachagua. Kama ni Dodoma naandika DO, nachagua Dodoma hapo. Alafu huku chini nachagua tarehe ya safari. Huu ni mwezi wa 3, kwa hiyo nikichagua tarehe 4 na bonyeza tafuta mabasi. Yanakuja mabasi hapo ambayo yapo kwa siku hiyo. Kwa hiyo haya mabasi ambayo yanaonekana hapa yanatoka kwa watu wa huduma mbalimbali. Lakini abiria yeye anachoona tu ni kwamba anaona jina la basi ambalo linaonekana. Kwa hiyo anaweza kuwa yako mengi, anachagua basi ambayo anataka kuchagua. Akiingia kwanza kabla ya kuingia hapo unaweza kuona kuna sehemu hapo imeandikwa luxury. Kwa hiyo kama basi ni luxury, kama ni ordinary utaona hapo sehemu imeandikwa luxury au semi luxury, ili uweze kufanya maamuzi ya kama unataka kupanda gari la daraja gani. Kwa hiyo ukichagua gari kama ni hilo, utaona kuna siti hizo ambazo zina kivuli cheusi, hizo manake wateja wengine wamekwisha kata. Kwa hiyo zilizo wazi ni zilizo zenye alama nyeupe. Kwa hiyo unachagua siti upande unaotaka mwenyewe, katikati, dirishani. Kwa mfano hapa mimi nichague basi namba 10, inaonekana nauli pale ni shilingi 35,000. Kwa hiyo nabonyeza endelea. Haya, kuna kituo cha kupandia, nauliza utapandia wapi? Mimi nitapandia Mbezi stendi. Kituo cha kushukia ni wapi? Mimi nashukia Dodoma. Kwa hiyo endelea. Hapo unatakiwa uingize taarifa za abiria, jina kamili. Kwa hiyo mimi naitwa Franco, kama mimi ndo nasafiri hapo, kwa naandika Franco Nyonyi. Anachagua kama ni mtu mwanamke au ni mwanaume.
Mzima au ni mtoto. Haya, huku kuna kuweka kitambulisho cha NIDA, lakini kutokana na hali ilivyo sasa hivi sio sehemu ya lazima, kwa unaweza kujaza kama una hizo taarifa, lakini pia hatujaweka kama ni lazima kutokana na mazingira sasa jinsi yalivyo. Kwa nikibonyeza endelea, unaingiza namba ya mawasiliano ambayo unataka kupata tiketi yako baada ya kumaliza huu utaratibu. Kwa hiyo naweza nikaingiza namba ya mawasiliano ya mtu yeyote tu hapa, tuone kama atapata hizo SMS, lakini ili tuweze kuona SMS itakapokuja, wacha niingize namba yangu kwa 0738261106, nabonyeza maliza. Haya, kwa hiyo tayari nikibonyeza maliza inakuja kumbukumbu namba na tayari imekuja message hapo kama mnavyoona, inasema ndugu Franco Nyonyi, lipa 35,000 kupitia kumbukumbu namba 914592233, siti namba 10, basi namba T 796 DPP Shabiby Line, namba ya kampuni 009009. Fanya malipo ndani ya dakika 20. Kwa hiyo usipofanya malipo ndani ya huo muda, ina maana tiketi yako itakuwa ime expire na mtu mwingine anaweza akaikata. Kwa sasa nakwenda kuilipia hiyo tiketi. Sasa hapa njia za malipo, kwa sasa kuna njia za malipo tatu. Unatumia T-Pesa au M-Pesa au Tigo Pesa. Nitaonyesha njia zote tatu, lakini kwa hii njia ya kwanza wacha niitumie kwanza, nakata kwanza kwa Tigo Pesa. Nikibonyeza Tigo Pesa inaniambia niingize namba ya simu ambayo itakwenda kukata pesa. Kwa hiyo nitaingiza namba ya simu hapo 0675498958. Nikibonyeza maliza, tayari Tigo wana kitu kinaitwa push. Kwa hiyo itaniletea ujumbe. Unaona imekuja hapo moja kwa moja hapo. Imenakili kila kitu, inaniambia ingiza namba ya siri ya Tigo Pesa kulipia malipo mtandao kiasi 35,000. Kwa hiyo naingiza namba ya siri, nabonyeza send. Kwa hiyo nasubiri hapo message ya Tigo Pesa hapo tayari imeshaniambia kwamba malipo yamekamilika, kwenda malipo mtandao kiasi 35,000, na kasalio kangu kanaonekana pale. Kwa hiyo sasa baada ya hapo inatakiwa baada ya muda itatakiwa ije message nyingine ambayo sasa itakuwa ni ya tiketi. Naona kuna message imeingia hapa. Nikifungua inaniambia tiketi yako imehakikiwa, tiketi namba 91 hiyo hiyo mwisho 33, namba 10. Tena wanaambia sasa hii tiketi inatoka moja kwa moja kwa mtoa huduma. Inaonyesha hapo tembelea https shabibi.co na nini. Kwa hiyo kuna taarifa zaidi pamoja na namba ya mawasiliano inaonekana pale. Kwa hiyo hii ndio tiketi yangu. Nikitaka kusafiri kesho, kwa sababu nimekata kesho, kwa hiyo nitakwenda stendi pale, namba ya mawasiliano iko pale, kama ina shida yote naweza nikapiga simu, lakini siti yangu inaonekana. Kwa hiyo hii tiketi yangu mimi nimekamilisha. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kukata tiketi. Kwa hiyo whether unatumia application ambayo iko Play Store kwa maana ya wenye Android au App Store kwa wale wenye iPhone, process ni hizi hizi tu. Kwa mtu ambaye atakuwa hawezi kukata tiketi kwa njia ya mfumo kama tulivyoonyesha na pengine hana simu, bado utaratibu ule ule wa zamani unaendelea kutumika, lakini kwa kutumia mashine mpya kama hizi ambazo zinaitwa point of sale machine au maarufu wanaziita POS. Kwa hiyo mashine kama hii kwa mtu ambaye hana simu na hawezi kukata tiketi kwa njia ya kielektroniki, ataenda kwenye kituo husika ambako mabasi yanapatikana, kama ni stendi kuu au sehemu yoyote ambayo tiketi zinakatishwa, atakutana na wakala. Wakala atakuwa na mashine kama hizi za POS, atamkatia tiketi kama kawaida, atampa tiketi yake na ataweza kusafiri.